Nishike mkono Bwana, nishike mkono Yesu,
Nishike mkono Bwana, nishike mkono.
Oh, nishike mkono Bwana,
Nishike mkono, nishike mkono nishike mkono.
Bwana, Mimi siwezi Bwana,
Mimi siwezi, mimi siwezi mimi siwezi.
Bwana, Oh, mimi siwezi Baba,
Mimi siwezi, mimi siwezi mimi siwezi.
Bwana, Oh, nishikilie Bwana,
Nishikilie, nishikilie nishikilie.
Bwana, Oh, wewe ni mwamba wangu, ni mwamba, wewe ni mwamba wangu, wewe ni mwamba.
Wewe
Yesu, wewe ni nguvu zangu,
Wewe ni nguvu, wewe ni nguvu zangu, wewe ni nguvu.
Oh, wewe ni nguvu zangu Yesu,
Wewe ni nguvu, wewe ni nguvu zangu, wewe ni nguvu.
Yesu, wewe ni ngome yangu,
Wewe ni ngome, wewe ni ngome yangu, wewe ni ngome.
Baba, Yesu, siwezi bila wewe,
Siwezi Bwana,
siwezi bila wewe.
Yesu Jehova, siwezi bila wewe. Hallelujah. You can join with me as we worship with this song. A simple prayer. Lord, hold my hand. Jehovah, as I begin a new month, as I begin a new week, oh Jehovah, hold my hand. I cannot do without you, Jehovah. Hallelujah. Urakataya mayanderebe satalabazaya. Jehovah, hold my hand in this new week that I'm beginning. In the name of Jesus Christ, oh God. As I begin a new week, Jehovah, hold my hand, Jehovah God. Hold my hand, oh Jehovah God. Hold the hands of my children, King of glory. We cannot do without you, Jehovah. This is our confession, Jehovah. Jehovah. Jehovah God. Ziba. Oh. Siwezi Bwana, nishikilie Bwana, nishikilie. Hallelujah. What a powerful song and a wonderful way to begin our day. And we are having a very simple prayer that God may hold our hands. As we are beginning a new week, we don't know the challenges, we don't know the battles, we don't know the mountains and the valleys that are ahead of us. I always believe that as you're beginning a new week, it's like a beginning of a journey. January, it marks a beginning of a new year. And as we are beginning this year, we can pray together with our brothers and sisters by declaring, God, may you hold our hands. We don't know what has been set against our life in this month. We don't know what has been set against our families, but Jehovah God is our prayer. May you hold our hands in the name of Jesus. My father, my sister, this morning, this evening, if I want to raise you, leave you with a prayer, may you pray this prayer. Nishike mkono Jehova. Nisijui yale yananingoja mbele yangu, sijui vita ambavyo vimepangwa mbele yangu.
Lakini Baba, tarehe 11 mwezi wa Januari ninaanza na ombi hili ya kwamba Bwana ukanishike mkono katika jina la Yesu. Ninapopitia kwa giza, ninapopitia kwa nuru, ninapokaa katikati ya watu, ninapotembea kwa vuka barabara za Nairobi, ninapoingia na kutoka Jehova, ninapoketi mahala pangu pa kazi, Bwana niko na ombi ndani yangu ya kwamba Bwana ukanishike mkono katika jina la Yesu. Hili neno, hili wimbo limenihudumia hata baada ya ibada tu nikiwa ninapumzika. Hilo neno limekuwa ndani yangu na hilo wimbo limekuwa likinifuata sana, ya kwamba Mungu anishike mkono. My dear brother and sister, wanadamu wanaweza kukushika mkono wafike mahali wachoke na wewe. Watu wenyu wanaweza kukushika mkono wafike mahali waseme sasa umezoea. Watu wenyu wanaweza kukushika mikono wakwambie sasa hata mimi niko na mtoto nafundisha form 4. Mwingine anaweza kukushika mkono akwambia unajua nini rafiki yangu, kazi ambayo nilikuwa ninategemea imeisha. Mtu anaweza kukushika mkono akwambia biashara imerudi nyuma, akwambie sasa nimechoka, sitaweza kutenda kama vile ulikuwa unatarajia, maana nimefika mahali, nimepata mwamba, nimefika mwisho. Lakini kuna jambo ninaweza nikakuhimiza ukaombe wakati huu na ukaombe mwaka huu ya kwamba Jehova akakushike mkono. Yeye ni Mungu ambaye hawezi poteza kazi. Yeye ni Mungu ambaye hawezi akafutwa. Yeye ni Mungu ambaye mali yake haiwezi ungua na moto. Yeye ni Mungu ambaye hawezi akapungukiwa. Akikushika mkono, anatembea pamoja na wewe. Una hakika ya msaada, hata kama kutakuwa na jua, hata kama kutakuwa na mvua, hata kama uchumi itakuwa chini. Ukishikwa mkono na Jehova, una uhakika ya kwamba mambo yatakuwa mazuri. Sijui wewe jioni ya leo, hata baada ya ibada, nani amekushika mkono? Lakini naomba kwa jina la Yesu, Mungu akushike mkono. Bwana, ninaanza safari, niko na karo za kulipa, niko na school fees inaniangalia, niko na mahitaji yananiangalia. Bwana, kuna ombi ninainua, Bwana unishike mkono katika jina la Yesu. Anayekukaribisha ni mie mchungaji wako Pastor James Ooko Mruka. Nimeokoka, Yesu ni Bwana. Ninakupenda, ninakuombea na ninakuwazia mema. Na jioni ya leo ninafungua kipindi kwa kukuombea ombi moja ya kwamba Mungu akushike mkono. Mahali wazazi wako wamekuacha, mahali ndugu zako wamekuacha, wamekuachilia, Mungu akushike mkono. Mahali watu wa kwenyu wamekuachilia, mahali rafiki zako wamekuachilia, ninakuombea wiki hii, ninakuombea maishani, Mungu akakushike mkono katika jina la Yesu. Maybe unaniambia mchungaji, hata sijui nitaanzia wapi, hata sijui nitakuwa aje, lakini kuna ombi ninakuombea, Mungu akushike mkono. Jioni ya leo Mungu amenipa neno. Kuna hadithi nimefuatilia tu katika mitandao na ikagusa moyo wangu sana, nikasikia oh God, Mungu atushike mkono, na nikakuja na ujumbe. Ujumbe kaingia ndani yangu ya kwamba habari njema inakuja kwa njia yako. Kwa hivyo ujumbe lile nataka kushiriki na wewe ni ujumbe ambaye nimeipea, good news is coming your way katika jina la Yesu. Najua umehubiriwa kanisani, unaniambia mchungaji, wenda hata nimesikia mengi, lakini nipe tu dakika chache tusemezane na wewe, na ujumbe ningependa ushike katika mwanzo wa wiki hii ya kwamba good news is coming your way in the name of Jesus Christ. Unapokanyaga tarehe 12 hata kufika tarehe 18, I declare in the name of the Lord, neema ya Jehova na nguvu za Bwana zikuletee habari njema katika jina la Yesu. Ninaombea mwezi wa Januari mwaka wa 2026 ikuletee habari njema katika jina la Yesu. Ninasimama kama nabii, ninasimama kama mtumishi wa Bwana, ninatangaza neema ya kuleta habari njema juu ya maisha yako katika jina la Yesu. Kama umeshika simu na mikono, angalia hiyo simu na uwekelee mikono. Tangaza simu yangu, ninakuamrisha wiki hii, ninakuamrisha Januari, ninakuamrisha 2026 uniletee habari njema in the name of Jesus Christ. Ninapenda Imani ya mtumishi wa Mungu Bishop Pastor Bishop Mark Kariuki aliyenilea aliniambia kila kitu iko na masikio, hata hiyo simu yako iko na masikio. Natangaza hata email yako iko na masikio. Natangaza sanduku yako ya posta iko na masikio. Chochote kile kinakuleteanga habari, hata kama ni redio, unaweza angalia hiyo redio, uambie redio, this year tunakubaliana na wewe, utaniletea habari njema in the name of Jesus Christ. Unaweza angalia hiyo runinga, utangazia hiyo runinga, utaniletea habari njema katika jina la Yesu. Unaweza angalia biashara yako. Mimi hupenda kuambia watu, you are the greatest prophet of your life. Ninakutuma kesho, ukiingia kwa biashara, kabla hujafungua, kabla hujaanza kuuza, tangazia hiyo biashara 2026 unaniletea habari njema in the name of the Lord. I declare good news is coming your way. Ukiingia kwa ofisi yako, unapokaa mahala pako pa kazi, unapokalia hiyo kiketi unakalia, unapozunguka ukifurahi, tangazia kiketi hiyo, utangazie hiyo kiketi, utaniletea habari njema. Angalia deski yako ya kazi, tangazia hiyo deska, ninakuamurisha 2026 unaniletea habari njema in the name of Jesus. Kwa hivyo neno langu ambalo limebubujika moyoni mwangu ni ya kwamba good news is coming your way. Wacha kabla sijasoma mstari, nitasoma kitabu cha Isaya 52 and verse 7. Hapo ndipo nimelengea mahubiri yangu tu kwa ufupi. Najua tumechoka, tumekuwa na siku nyingi, lakini nashukuru Mungu, neno la Bwana kwangu siwezi nikachoka. Mungu akiiweka ndani yangu huwa inauisha moyo wangu, huwa inanitia nguvu. Hata kama nimechoka, ninaweza isikia tena, maana hili neno la Mungu haiboeshi. Bwana asifiwe. Ukiona unaboeka na neno la Mungu, chunguza maisha yako ya kiroho. Kuna mahali uko na shida, usiboeke useme ah, nimehubiriwa sana. Hii neno ndio inaweza kuwa itasaidia maisha yako. Hii neno ndio itakuwa italeta utofauti katika maisha yako. Kwa hivyo ninahubiri kuhusu good news is coming your way. Nimepataje ujumbe? Nilikuwa napita pita tu katika hii mama social media, nikakutana na habari ya mama moja ambaye anasema mwaka huu imenianzia vibaya. Yaani hii ni mwaka ambayo leo ni tarehe 11 anaenda mazishi ya mume wake ambaye amemwacha na watoto wawili. Nikasikia huzuni ndani yake, ndani yangu, ya kwamba mama ameachwa na mume Januari tarehe, kabla ya tarehe 10 anazika mzee wake, anaachwa na vijana wawili. Mama anauliza, anasema hii mwaka imenianzia namna gani? Anasema sina matumaini, anasema mimi naona nimemalizika, nimeisha nguvu, sijui nianzie wapi. Nikaona wengine wanajaribu kumencourage, wanamwambia mama, hata mimi miaka 3 imepita nilipoteza mzee, nikaachia watoto watatu. Anawaambia sijui hiyo miaka 3 kama itanipata, naona nimemalizika. Mama anasikia nguvu zimeisha, maana Januari hii imemwanzia na habari mbaya, imemwanzia na habari mzee wako ameaga, imemwanzia na habari utazika tarehe 10, utazika Saturday ya tarehe 10. Mama anasikia moyo wake umekatika, mama anasikia matumaini yameondoka, anaangalia watoto wawili, anajiuliza hawa vijana nitawalea namna gani? Anaona matumaini yameondoka. Nikasikia tu ningepata huyo mama nimwambie mama, hata kama mwaka huu imeanza na habari mbaya, hata kama mwaka huu imeanza na huzuni, hata kama mwaka huu imeanza na kuzika mume, ninataka nikujulishe good news is coming your way. Habari njema inakuja mbele yako katika jina la Yesu. Wacha nitoke kwa huyo mama, ninaweza kuwa nanena na wewe, unaniambia mchungaji, nimeanza Januari nimepoteza kazi, nimeanza Januari biashara yangu imeanguka, nimeanza Januari moto imechoma biashara yangu, nimeanza Januari nyumba yangu imeungua, hakuna kitu nimeokoa, nimeanza Januari biashara yangu imechomeka. I am here to let you know, hata kama imeanza na habari njema, ni habari mbaya ya kifo na kupoteza, nimekuja nikwambie good news is coming your way. Habari njema inakuja your way.
Ananiambia, "Mchungaji, nimeanza mwaka hata na kufukuzwa na landlord." Unajua vitu vinatendekanga. Wakati mwingine unaonaga mambo ni mazuri, unafikiria ni mazuri kwa kila mtu. Kuna watu Januari walitupiwa vitu nje. Nilikuwa naangalia tu runinga, niruhusu tu, najaribu kukuleta hapa uelewe namaanisha nini. Good news is coming your way. Kuna mtu ambaye alikuwa anafungiwa milango hapa Ngong tu, ilikuwa kwa social media. Yani landlord amekasirika, anawaambia, "Tokeni kwa nyumba yangu," anang'oa mlango na mtoto mdogo, mama anatoka ameshika mtoto mdogo, hata mzee wake anamwambia, "Rudi kwa nyumba." Yani mzee, yani landlord hataki kujua, anang'oa mlango na anaenda na mlango na anawaambia, "Msiponilipa nitakuja nimwage mafi, nimwage kinyesi, God, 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 nimwage kinyesi kondoo tatu kwa hiyo nyumba." Wazia huyo jamaa ameanza Januari na anaanza na mashida, anaanza na kulemewa, anaanza na kuongelewa vibaya. My dear friend, nimekuja nikwambie, haijalishi vile Januari imeanza na wewe, haijalishi vile mwaka huu imeanza na wewe, niko na ujumbe ya kukwambia ya kwamba good news is coming your way in the name of the Lord. Nataka uinue imani, hata kama uko chini, hata kama matumaini yametoka, si utangaze na mimi, habari njema inakuja kwa njia yangu in the name of Jesus. My dear friends, aja saa ingine mimi hupenda kuambia watu, unaweza anza vile unaanza na usahau kwamba kuna wengine hawajaanza hivyo. Kuna wengine hii mwaka vile unaongea saizi, unasema nakula supper. Kuna mtu saizi, my friend, hata hajui atakula nini. Kuna mtu saizi analala njaa na ni Januari, my friend. Ni Januari na hata chai ya breakfast hakupata, na ni Januari, anajiuliza, "Bwana, nitaanzia wapi?" Nimekuja nikwambie, hata kama imeanza na unakunywa turungi, I am here to let you know the year 2026, there is a good news that is coming your way in the name of the Lord. Kama nabii wa maisha yako, inua mikono yako juu na utangaze na useme, "Good news is coming my way in the name of the Lord." Tabiria watoto wako, waambie watoto leo, "Good news is coming my way in the name of the Lord." Angalia nyumba yako, tangazia hiyo nyumba, "Good news is coming my way in the name of the Lord." Angalia biashara yako, tangazia biashara, utangazie biashara, the year 2026, good news is coming my way. Wacha kungojea nabii mwingine. Mimi nimekupa neno na nasikia hili neno langu na neno lako. Simama na utabiri, tangaza, uangalie hiyo hali, ambia hiyo nyumba, "Nyumba, utaniletea habari njema." Ambia watoto wako, wawekelee mikono. Kama wewe ni mzazi, shika, yaani unashika moja moja, hao watoto mmoja mmoja, waambie, "Watoto wangu," na waite kwa majina, na uambie, "This year mnaniletea good news in the name of the Lord." Enda kwa wa pili, mwite kwa jina, mwambie, "This year unaniletea good news." Enda kwa watatu, weka mikono juu yake, angalia macho yake, umwambie, "This year unaleta good news." Angalia wa mwisho, weka macho yako kwake, umwambie, "Kijana, in the year 2026 unaleta good news in the name of Jesus." Unajua hii mambo ya kiroho zingine inaonekananga ni upuzi. Ai, pastor, nianze kushika watoto? Mimi kuna siku nilikuwa na kuku, nafuga kuku wa mayai, na nilikuwa na mayai mengi sana, nilikuwa na kuku zaidi ya 500. Lakini siku moja, my friend, kuku zikagoma na mayai, yaani zikagoma. Nilipotoka kazini jioni kuja kuangalia, napata kuku hakuna mayai. Nikajiuliza, "Ai, kwani nani aliingia akakula mayai?" Nikaanza kujiuliza, kuku zimekataa. Nikainua imani niliyofunzwa na Bishop Mark, aliniambia nenea. Nikasema, "Hii dakika 5 nitafagia nyumba ya kuku." Nikafagia hiyo nyumba vizuri. Nilipokuwa nazirudisha, nikarudisha moja kwa moja, nikitangazia kila kuku, "Kesho leta mayai." Ninashika kuku moja, nikiingiza kwa nyumba, naiambia, "Kesho natarajia mayai." Nikashika moja kwa moja, nakwambia siku iliyokuja niliyofuatia, nilipata mayai 400. Nasema nini, mpendwa? Kuna nguvu ya kunena. Si unene na useme, "Hey, good news is coming my way." Si ukora na si ujanja. Yale mambo tunakuhubiria Mimi nimeyafanya na nikaona. Taka tutabiri, good news is coming your way. Na pengine wacha nikwambie, pengine unaniambia, "Pastor, unaleta hii ujumbe wakati ambapo I am totally down, yaani nasikia nimeisha, yaani natamani hata dunia ipasuke inimeze, nimeisha pasa. Sikutarajia Januari nitaanza hivi." Kama huyo mama, natarajia maybe Disemba alikuwa na matumaini makubwa, alikuwa amejiomba, alikuwa ametamani, akasema mwaka huu tutafanya haya na hale, lakini Januari inaanza na mazishi ya mume wake, amesikia ameisha. Ninasikia niambie huyo mama, good news is coming your way. Habari njema inakuja mbele yako katika jina la Yesu. Oh, hallelujah. Maybe hautanielewa, but I want you to believe. Hata kama ninaianza vile naanza, I just want to raise your faith. Unajua mimi kuna jambo currently Mungu ananiongoza katika mahubiri yangu, najaribu kuchallenge imani ya watu. Hizi ni nyakati, my friend, naamini na naamini andiko ambayo inasema the righteous shall live by his faith. Wacha niseme hiyo neno tena. These are the seasons, these are the times that the righteous shall live by his faith. Na mimi nikisoma hiyo neno his, huwa naisako tena. Si imani ya jirani, si imani ya baba, sio imani ya mchungaji, sio imani ya bishop. Inasema mwenye haki ataishi kwa imani yake. My dear friend, ni imani yake, sio imani yetu. Nisikiza vizuri, hapo ndipo na sababu napohubiri nataka ujue it is your faith, ni imani yako mwenyewe. Hii mwaka kuna watu watamaliza vile watamaliza. Wewe unaweza maliza na good news. Wewe unaweza maliza ukisema, "Bwana, nilihesabu Januari nilipata good news, nilihesabu Disemba nilipata new news, nilipata Februari." Unaweza pata ushuhuda ya kwamba 2026 iliniletea habari njema. Na unajua nini? Hata uhitaji mtu akukuwekelea mikono, hata uhitaji kununua mafuta. By the way, you don't even need those mafuta. Hauhitaji kununua handkerchief, hauhitaji kufanya masarakasi mingi hii ambayo mnaambiwa mnakimbilia. Just have faith na useme, "God, I am the greatest prophet of my life and I prophesy the year 2026 good news is coming my way," katika jina la Yesu. Na unajua pia Biblia inasema vitu vya kiroho vinachukuliwa na nguvu. The Bible says since the days of John the Baptist until now the kingdom of God suffereth violence and the violence shall take it by force. My dear friend, vitu vizuri hazikujangi rahisi rahisi. Nielewe vizuri, maana nahubiri habari ya imani. Hata kama nitachukua muda, ni vizuri nikwambie ya kwamba vitu vizuri haikujangi rahisi, ati unakaa tu wewe unakuwa mungwana. Hii mambo ya kiroho haitakangi ungwana. At a time haitaki ungwana, inataka vile unachukua by force, unachukua na imani, unasema, "Baba, nimesikia mhubiri kile amesema, na hiyo amesema lazima itendeke kwa nyumba yangu. Hiyo ametenda, kile amenena lazima ionekane kwa watoto wangu, kile amenena lazima idhihirike kwa boma yangu." Kwa imani, you take it by force, and you have to understand life is spiritual. Najaribu kuweka misingi ya mahali natoka, sijaanza hata kuhubiri. I'm just trying to build a background. Life is spiritual. Mambo yoyote inaanza kiroho. I wish mtu afunguke macho. Hiyo wakati macho yangu ilifunguka kuelewa that life is spiritual. Kila kitu inaanzanga kiroho kabla haijaonekana kimwili, inaanzanga kiroho. Na ni kumaanisha nini? Baraka zako ukizitaka lazima uzing'ang'anie katika maeneo ya kiroho. Elewa vizuri my dear friend, kumaliza ujumbe sio shida yangu, but I want to let you know. Angalia Danieli ameomba na baraka yake imeachiliwa, lakini imeshikwa katika roho for 21 days. Ilikuwa ni lazima Danieli aelewe ya kwamba baraka imeachwa, lakini kuna vita inaendelea kiroho, na Biblia inasema malaika Gabrieli akashuka akapigana na Danieli akapata baraka zake.
What am I trying to say? Life is spiritual. 2026 unataka hiyo baraka, anza kuing'ang'ania kwa kiroho. Wale watu, mimi nataka kuwa mpole, naamini Mungu, sitaki maneno mengi. My friend, hautaipata. Lazima uinuke na uingie kwa roho, uambie shetani na mapepo ya katika hali za hewa, hii mwaka ninapata habari njema. Ninakatana na hizo maroho. Ingia kwa jikoni. Wakati mwingine ninapoomba nasemanga, ninaingia kwa jikoni ya shetani, mahali ambapo wanapikanga maneno, mahali ambapo wanafanyanga mambo yao, hiyo kamiti wanakaanga wakipanga. Ninaingia kwa hiyo kamiti ndani ya roho, ninaambia hiyo kamiti yoyote mnapanga kinyume na maisha yangu, kinyume na jina James Ooko, ninaharibu mipango yenyu na ninatangaza habari yoyote mbaya mmepanga kinyume changu haitafaulu in the name of Jesus. Na ninatangazia hayo mapepo kwa kamiti yao, kwa mikutano yao, ya kwamba hii mwaka inaniletea habari njema, habari za vifo, habari za magonjwa, habari za kuhijackiwa, habari za kugongwa na gari, habari za wizi, ninakataa katika jina la Yesu. And I declare this year, good news is my portion. Good news is your portion, but you must take it by force. You must go for it. You must fight for it. You must tell the devil, you are releasing my good news. You are releasing my good news. Hautazuia habari njema. Mbingu ninatangaza iachilie habari njema, na ninatangaza pepo yoyote, roho yoyote, authority yoyote, mwanadamu yoyote, awe ni mwajiri wangu, awe ni mtu ako chini yangu, awe ni jirani, awe ni rafiki, hii mwaka natangaza hataniletea habari mbaya in the name of Jesus. I cancel every bad news. Na mimi kama nabii nakunenea, I cancel every bad news that have been set against your life. If you believe them, amen. I cancel every bad news that have been prepared against your children in the year 2026 in the name of Jesus. I cancel every bad news in your place of work in the name of Jesus. I cancel every bad news in your business in the year 2026 in the name of the Lord. Allow me to read this scripture. The book of Isaiah 52 and verse 7. Hii ni andiko ambayo nimeitafakari na ikanibariki. Nilipokuwa naona huyo mama amesimama, ameweka kwa TikTok ama sijui ni TikTok ama Facebook, ameweka picha amesimama na watoto wawili. Oh, nyuma yake kuna jeneza. Anasema, "Mungu, nimeisha. Oh Bwana, nitaanzia wapi mwaka wa 2026? Kwani ulianza na mimi aje? Umenianzia na uchungu kwa nini? Sungeacha hata isonge songe, sungeacha hata ifike mwezi wa 8, yaani tu mwanzo tu na ninaanza hivi." Nikasikia niambie huyo mama, soma andiko ya Isaia 52 and verse 7. The Bible says what? Nasema hivi, how beautiful upon the mountains, yaani inapendeza kiasi gani katika mlima ni how beautiful upon the mountains are the feet of him who brings good news. Yaani miguu ya wale watu wanaleta habari njema inapendeza. Katika jina la Yesu. Nikasikia nitangaze tu hivi, si mwaka miguu mizuri, yaani miguu itaingia kwa nyumba yangu, iwe ni miguu inaleta habari njema katika jina la Yesu. Unajua wakati mwingine unakasirikanga, unashika anointing oil, unashika milango, unasimama na mlango yako, unaweka mikono, unatangaza milango hii mwaka yeyote ataingia kwa mlango wangu kwa jina la Yesu alete habari njema in the name of Jesus. My dear friend, unajua hizi mambo wakati mwingine when I move in prophetic, mimi hupenda kuambia watu nabii lazima afanye action. Maneno haitoshi. Kama unanisikiza na unaweza simama, enda ushike kuta, shika malango yako, hiyo frame ya mlango, enda kwa hiyo frame, shika juu, shika chini, shika upande, shika hiyo mbao, ama hata kama ni chuma, ishika, uiambie this year miguu itaingia kwa hii nyumba, ilete habari njema in the name of Jesus. And I tell you, utaona.
And I tell you, utaona kile Mungu anaweza kutenda. Nilikuwa soma andiko. Nasema miguu inaleta amani, imebarikiwa. That publishes peace, that brings good tidings of good, and publishes salvation. Hii ni andiko ningependa uisome polepole, na unapoisoma wacha tu niseme neno moja. Nataka tu uinue ombi: Bwana, wacha miguu itakayeingia kwa nyumba yangu iwe ni miguu itaniletea habari njema. Angalia biashara, unajua milango ya biashara yako, yaani atangazia milango ya biashara yako hii mwaka, in the name of Jesus. Miguu yoyote itaingia kwa hii biashara iniletea habari njema. Sitakubali habari za polisi wanakuja kusimama kwa mlango yangu. Sema nimekataa. Sitakubali habari ati kanjo anasimama kwa mlango yangu anakuja kunihangaisha. Hiyo nimekataa in the name of the Lord. Nimekataa hii mlango, wadeni wanaonidai hawatakanyaga hii mlango in the name of Jesus. Katika jina la Yesu natangaza mlango wangu, landlord hatasimama ananidai rent. Kwa jina la Yesu utalipa before time. Tushike imani, nitalipa before time, na nikilemewa Mungu atanipea favor because my door italeta good news. Unasikia my friend? Mambo mengine unasema tu Mungu, najua kazi iko chini, lakini kile utasema Mungu umekataa bad news, God atahakikisha umepata. Hata kama kutakuwa kugumu, Mungu atasupply, maana anasema mwana wangu aliomba na nikasikia, amesema no bad news. Hiyo Mungu atalinda, hiyo Mungu atahakikisha ametenda hiyo agano kwa na maisha yako. Siwaambie tu Bwana. Na saa ingine hapa ndo naambianga Wakristo, unaweza shikanisha imani yako na hiyo neno. Tafuta tu kitu, ambie Bwana, hii ninatoa na ni kwa sababu Bwana, 2026 nakataa bad news. Ninatoa dhabihu, ninatoa sadaka, ninajishikanisha na Mungu ya kwamba this year Bwana tuweke agano, no bad news in my life in the name of Jesus. Let me say this, my friend, this world we are living is full of bad news. Hii maisha tunaishi leo, maisha hii tunaishi imejaa bad news. Bad news economically, bad news of hardship, bad news of sickness, bad news of disappointment, bad news of delay, bad news of fear. My dear friend, hii maisha tunaishi leo imejaa na bad news. Unatembea unasikia sukari imeongezeka na shilingi 10. Unatembea unasikia mshahara inaongezeka. Ni leo tu nafikiria tajiri wangu amenitumia text ingine from the accounting department. Ametuma text anasema kuanzia Januari NSSF inaongezwa. Hebu wazia, nimesoma tu I think before niende live. Nimeona hiyo communication tumewekewa kwa WhatsApp group ya shule yetu. Tunaambiwa walimu mjipange. Februari, kuanzia Februari NSSF inaongezeka. Hey, hebu wazia hiyo ni news gani? Ati umeanza unasema sasa ile ulikuwa una, I don't know, sijajua sana maana wanasema sijui tier 1, tier 2, lakini there is a communication ya kwamba Februari NSSF inaongezeka. Na nikaambia Bwana, hii maisha tunaishi wapendwa, you must have it as a true. There is full of bad news. Kazini bad news can come. Nyumbani bad news can come. Umetoka asubuhi unaenda kazini, unarudi nyumbani bad news. Bad news is full in this world. But I want you to know the gospel is good news. Hii injili tunahubiri ni habari njema. Na jambo la pili ni kwamba God ana specialize. Well, something I want you to understand. Hata kama sitahubiri mahubiri marefu, I want you to understand this. God is a God of good news. Weka hiyo kwa maisha yako na ushike hii imani ya kwamba my God is a God of good news. My God is a God of good news. And number two, I want you to add in your faith, God specializes in turning bad report to become a testimony. Ayaya. Hii imenisaidia sana kwa imani yangu. 2026 ninaianza na kuamini my God is a God of good news. And number two, my God specializes. Mungu wangu anajua kubadilisha habari mbaya ikawa ushuhuda.
And I pray in the name of the Lord, approach each and every day of the year 2026 with these two truths, na ukweli hizi mbili. Enda kwa biashara yako, tembea mwaka huu, ishi mwaka huu, fanya biashara mwaka huu ukiwa na hizi ukweli mbili. Number one, Mungu wangu ni Mungu wa habari njema, na number two, Mungu wangu anajua kubadilisha bad news ikawa good news in the name of Jesus. My dear friend, unajua hata huyo mama wakati nilikuwa najaribu kupost nikamwambia, mama, there is God who can turn everything for your good. The Bible says somewhere, nilikuwa yani nilipokuwa nafikiria ningepewa opportunity niambie huyo mama jambo, ningemwambia kumbuka kuna mtu anaitwa nani, in the year King Uzziah died. Unajua Isaia, I want you to understand this. Hii ni andiko kwa Biblia, the book of Isaiah. The Bible says, in the year King Uzziah died, in the year King Uzziah died, Isaiah saw the Lord. Ah, si ushike hiyo andiko. In the year King Uzziah died, Isaiah saw the Lord. My dear friend, wacha nisome. Nitafute tu, bear with me kidogo, nichukue mahali hapa so that tuelewane na wewe. The book of Isaiah chapter number, I think chapter number 6. Aha, lazima nisome hii. Maana kuna kitu nataka uelewe in the beginning of the year. As you begin the year, can you add it on your faith? Number one, my God is a God of good news. Mungu wangu anileteange habari mbaya. Hakuna mahali store ya Mungu, hakuna mahali garage, hakuna mahali Mungu anaweza kaa apange jambo mbaya kwa maisha yako. Hakuna vitu kama hizo. That is not our God. Our God is a God of good news. Nimeipata. Isaiah chapter 6 verses 1. Na hii nataka uelewe hivi. The Bible says in the book of Jeremiah 29:11, I know the plans that I have for you. They are good plans. That means I want you to believe your God is not a God of bad news. And number two, you can add with Isaiah chapter 6 and verses 1. Ya kwamba God specializes in turning a bad news to become a testimony. Hii nimeona, my friend. Mungu anaweza badilisha bad news iwe testimony kwa maisha yako. Na ninaomba kwa jina la Yesu, if there be any bad news ambayo imefanyika kwa maisha yako, Mungu ataibadilisha iwe ushuhuda kwako. Soma kitabu cha Isaiah 6 verses 1. The Bible says what? In the year King Uzziah died, I saw the Lord. Yaani napendaga hiyo mstari ya kwamba ile mwaka King Uzziah alikufa, mimi nilimwona Mungu. Hii andiko tunahubiringi kwa njia mbili. Kuna wale anahubiri wakisema Uzia ndiye alikuwa kikwazo ya Isaia kuona Mungu. I can't argue, hiyo ni mambo ya theology. Lakini nataka kusema hivi, inamaanisha the same year, hiyo hiyo mwaka, kama ilikuwa 2026 ambayo Uzia alikufa, hiyo 2026 ndio Isaia aliona Mungu. Ah, katika jina la Yesu, si upate ufunuo, si ati, yani nielewe, unaweza hubiri in other part, useme Uzia, ati kuna Uzia alikuwa anazuia. I don't know vile utasema, lakini mimi theologically ama kimaandiko na vile nimeshika Biblia, hiyo mstari naielewa hivi, ilikuwa ni mwaka hiyo hiyo ambayo Uzia alikufa, maana ilikuwa a very big occasion ambayo inaweza kumbukwa. Ndio sababu inasema in the year King Uzziah died, Isaiah saw the Lord. Inamaanisha kama ilikuwa ni 2026, ilikuwa ni 2026, hiyo 2026 hapo ndipo Isaia aliona Mungu. My dear friend, naweza ambia huyo mama, hiyo mwaka umeanza na kilio, hiyo mwaka umeanza na mazishi, hii ndio mwaka ambayo utaona Jehova, hii ndio mwaka ambayo utajua Mungu, hii ndio mwaka ambayo utaona nguvu za Baba juu ya maisha yako, hii ndio mwaka ambayo utajua Jehova ni mume wa wajane na hata ni baba ya mayatima. In the name of the Lord, in the same year utalia, in the same year imeanza vibaya, ndio mwaka ambayo utaona Mungu. Why am I saying that? God knows how to turn bad news to become a testimony. Kama saizi unanisikiza na and already you are in, uko ndani, unaniambia, "Pastor, hata tunapanga mazishi tarehe 17, Next Friday tunapanga mazishi. Oh my dear friend, najua nina rafiki yangu mmoja alipoteza mtoto. Naomba Mungu amfariji, amtie nguvu. Nina mwanafunzi wangu mmoja anaitwa Valerie ambaye nilifunza pia, naye ameaga hii wiki. Pengine mazishi ni next week mahali Kisii. But I want to let you know, parents, can I encourage you, the same year umeanza na mambo mazito is the same year utatestify kile Mungu anaweza akatenda. Maana God specializes in turning bad reports to become a testimony. Kwa hivyo kama uko ndani yake, square up your shoulder. Wacha kusema sijui nitaanzia wapi. Oh, sasa nimeachwa, sijui nitakimbia kwa nani, hata nasikia tu nijinyonge nikufe. Wachana na hiyo maneno. Yeye amekufa na wewe utakufa. Ha, angalia mbele na useme kesho nitairifarifaa, nitajitingisa na nitangaze na niseme, hii mwaka nilianza nikiwa nimefutwa kazi, hii mwaka ambayo nilianza nimepoteza kazi, hii ndio mwaka nitapata kazi inalipa vizuri, in the name of Jesus. Why am I saying this? Remember, my topic is very simple. Good news is coming your way. But as a foundation, I want you to understand God is a God of good news. Can you, sijui kama unashika hiyo imani na ingie mpaka kwa mafupa yako. Hata wakati utaletewa ripoti mbaya, hata wakati unafanya biashara, fanya when you're fully convinced, umeshawishika, roho yako inajua, mawazo yako inajua, hata mifupa yako inajua, my God is a God of good news. And number two, I can be convinced my God is a God who can turn bad news to be good news. The Bible says he maketh everything beautiful. It make everything work out for the good. All things work together for the good of those that believe. Hiyo ni andiko in the book of Romans chapter 8. Mambo yote hufanyika kwa wema ya wale ambao wanaamini. Hiyo ni andiko. My friend, simama nayo this year. Ambia shetani ng'o, unafikiria umeanza na bad news? Let me tell you, God will turn it to my testimony in the name of the Lord. Kama kuna mwaka nitashuhudia Mungu amesimama na mimi, kama kuna mwaka nitashuhudia Mungu amenitetea, ni hii mwaka. Shetani umenianzia na kukosa pesa. Hii ndio mwaka nitakula nyama kila siku in the name of the Lord. Hii ndio mwaka nitanona. Ati ulifikiria umenianzia na mastress, ati ndo nikonde? Sitakonda. Hii ndio mwaka nitaongeza weight. Kwa nini? Maana Mungu anajua kubadilisha yaliyotarajiwa kwa mabaya, anaitani kufanya kwa mazuri. Remember this. My prophetic assurance is this. Natamani kutangaza hili kinabii na naomba uipokee kinabii ya kwamba good news is coming your way. Habari njema inakuja kwa njia yako. Not maybe, not someday, it is on the way. Kuna kitu kizuri kinakuja mbele yako. My dear brother, let me allow me to give you some few points za kumaliza. Number one, you need to know this. Good news is part of God nature. Mungu wetu ni kawaida yake kutupea habari njema. It is the nature of God to give good news. Yani good news yo, yani Mungu hananga bad news. I don't know kama utaelewa. Mungu hana bad news. God is a God of good news katika maisha yako. And I pray this year. The Bible says in the book of Numbers 23 verse 19, God is not a man that he should lie. Mungu si mwanadamu adanganye. Ngai ti mũndũ na Ngai ndarĩaga ngima. Mungu hakulangi ugali. Yani Mungu ni Mungu, ni nature yake kutupa good news. I want to tell you, my God, God announced Isaac even before he arrived. Hebu ona vile Mungu ni Mungu wa good news. Kumbuka wakati anaongea na Abraham, anaambia Abraham, utazaa mtoto. Hata wakati Abrahamu hana idea, hata wakati kila kitu naambia Abrahamu, wewe unajua umezoeka, Sarai tumbo imeisha, hakuna matumaini. Hata Sarai anacheka, anashangaa, kai, hata unasema mama mzee kama mimi, oh, matumbo ya uzazi imeisha, unaniambia nini?
Hii ni joking. Lakini unajua nini? God announced Isaac even before he arrived. God is not a man. Anatangaza Isaac, anaambia Abrahamu, 2020 hii mwaka utapata mtoto. Abrahamu anashangaa, lakini Mungu anatangaza kabla haijatendeka. God is a God of good news. My dear friend, number two, God is announcing the deliverance of the children of Israel hata kabla toke Misri. Unajua wana wa Israeli walikaa Misri for many years, lakini unajua ukisoma kitabu cha Genesis 50, mke wangu alisomea kanisani, verses 24 inasema, "I know ya kwamba Mungu wangu atawatembelea." Yani deliverance ya wana wa Israeli haikuanza ile siku ambao Musa alianza kutembea. Hapana. Si utembee na revelation. Deliverance of the children of Israel haikuanza na Musa kuitwa. Deliverance ya wana wa Israeli kutoka Misri ilitangazwa hata walipokuwa wanaingia. My dear friend, hata ye Mungu aliambia Abrahamu, aliambia kizazi chako kitachukuliwa mateka kwa miaka 40. Ilikuwa imetangazwa ya kwamba wataingia, lakini mwisho wa yote watakombolewa. My dear friend, Mungu si mwanadamu. He is a God of good news. He is a part of God kuleta habari njema. Anatangazia Waisraeli, ni kweli mtateseka, ni kweli mtakaa kwa mateso, lakini baadaye nitawakomboa. He is a God, anatangaza vitu kabla haijatendeka. Angalia Yesu Kristo. Unajua kufufuka kwa Yesu haikutangazwa tu akiwa msalabani. Long before hata Yesu akuja duniani ilikuwa atafufuka. Na hata Yesu mwenyewe akiwa anatembea duniani anaambia wanafunzi wake, mnajua nini? Kuna wakati nitakufa na siku 3 nitakaa kaburini na siku ya 4 nitafufuka. That is the nature of God. God is a God of good news. My biggest faith ambayo inataka kuweka the year 2026, ushindi wako tayari kwa announced. Ah, si unielewe mama, your victory is already announced. Your breakthrough is already announced. Your power is already announced. Your job is already announced. Your graduation is already announced. Your favor is already announced. And God is not a man. Ngai ti mũndũ. Ngai ndarĩaga ngima. Hakuna mahali Mungu anaweza kula ugali ajisahau alale. Mungu si mwanadamu, anatangaza na anatimiza in the name of Jesus. Yule ambaye alitangaza Isaka kabla hajatangazwa, kabla hajazaliwa, yeye ndiye anatangaza leo, anasema mimi si mwanadamu, nitatenda wema. Mungu anafurahia watu wake wakiwa vizuri. Let me tell you my friend, ile nature ya Mungu najua, si mapenzi ya Mungu akuone ukilia. It is never God's will for you kukaa maisha ya shida. It is never, and I believe it with all my life, it is never God's will uteseke, ati unaomba chumvi kwa majirani. My friend, hiyo si mapenzi ya Mungu. It is not. Sio mapenzi ya Mungu ati unakaa unahangaika hii Nairobi. You can start by believing. Hata kama sielewi kitu ingine yoyote, kuna jambo ninaamini, it is not God's will for me to suffer. Nimekataa kulipo mshahara ya chini, hati mshahara hata una, yani una, unajua kuna watu wengine my friend. One day nilienda interview, mtu akaniambia, pastor, mahesabu ya kutoa hatukubali. Usitafute kazi ati unapewa kazi unapata mshahara chini ya ile ulikuwa unapata. Hiyo ukataa hiyo roho. Ati ulikuwa unapata 20, unakuja unaambiwa sasa unajua hii kazi iko, si uchukue 15. 15 ya kitu gani? Ambia shetani ng'o, mahesabu ya kutoa tumekataa. Kama ni kuongeza inaongezeka. Hakuna maneno ya kurudi nyuma. I don't know kama nita challenge your faith. God is a God who announces and he perform kile ametenda. Kwa hivyo God is not a man. Mungu hawezi danganya na Mungu hawezi sema sorry. Mungu hawezi kuja kuregret kenye ameahidi atatenda. When he speaks, he deliver. When he promise, he perform. Hiyo ndo msingi ya imani. Mungu ni Mungu ambaye akinena anatimiza, akiahidi anatenda.
The book of First Corinthians chapter 1 verses 20 inasema kwamba God, his promises are yes and amen. Kama Mungu ameahidi atainua maisha yako, atakuinua. If God has spoken over your life, good news must follow. Mungu akinena tu na maisha yako, habari njema itafuata. Nilikuwa kanisani nikiambia Bwana, hii ni kanisa yako. Mungu nena, akaniambia hii kanisa nitajenga, nitainua. Let me tell you, good news must follow. Mungu akishanena. Allow me to wind up maybe by giving the second point. And my second point I want you to understand is that good news sometimes will come after a moment of silence. Unajua kuna wakati mwingine ni kama mbingu imenyamaza. Maybe hata wewe uko mahali unaniambia, "Pastor, my heavens are quiet. Nasikia ni kama Mungu yani sisikii, I don't hear anything. It's a season of silence." Let me tell you, good news always comes after a season of silence. Unasema, "Mungu, nateseka hivi, ninalia hivi, na hata mbingu haisemi kitu. Ninaomba usiku na mchana, lakini mbingu ni kama hairespond. Nimeenda kesha, nimefunga, nimetoa sadaka na there is nothing happening." Unaona kama mbingu imenyamaza. Let me tell you, good news often comes after a season of silence. Mimi hupenda yani kulingana na imani na vile nimekuwa kwa kiroho, katika maisha ya kiroho, wakati mwingine ukiona ni kama mbingu imenyamaza, hebu ijue ya kwamba mbingu inajiandaa kuleta habari njema. Ukisoma Biblia, unajua kabla Yesu azaliwe, there was a period of silence. Yani ilikuwa 400 years between Malachi na kitabu cha Matthew, there is a difference of 400 years. Ninamaliza, Roho ananiambia hiyo imetosha. It was a period of silence. Hakuna unabii, hakuna neno, watu wanafanya vile wanataka. Yani it was total silence period. My dear friend, ndio usikie Biblia inasema habari njema imemkujia Maria. It was true, a good news. Maana kila mtu alikuwa ananyamaza, watu hawajui what will happen. Na ndio inasikia Biblia inakuja kumwambia, inamwambia Mariamu, utapata mtoto naye atakuwa mwokozi wa ulimwengu. It was a good news because there was a period of silence. Maybe hata wewe leo unaniambia for the last one week, for the last one year, ni kama mbingu haioni nateseka. Unajua unaweza fika mahali ujiulize, kweli God, unaona vile napitia kweli? God, do you see my suffering? Unajua hii maisha naambiaga watu ishizi kidogo. Unaweza fika mahali uulize hiyo swali, Mungu, really, really, are you seeing nikiona hii shida? Unaona vile nalia kweli Mungu? Nimelia, nimelia, nimelia. Mungu, nimefunga, nimekesha, nimeenda wapi? Nimeenda mountain, nimejinyima, nimetoa sacrifice. God, are you really seeing my trouble? Let me tell you, yes, God is seeing what you're going through. But you must have this revelation that good news always will come at a season of silence. Yaani unauliza Mungu, hata tajiri yangu amefika mahali anaanza kunibadilika. Hata yule mtu nilifikiria ananitetea, yeye pia ni kama hanitetei. Mungu, why don't you just intervene? Ulete ukweli. Mungu, nafutwa kazi and it is true. Mungu, sijafanya. Yani ile accusation haina msingi. Mungu, si uingilie, ulete ukweli. Na mbingu ni kama haijibu. Let you have a revelation. Good news often comes after a season of silence. Angalia mtu kama Job. Unajua Job alikuwa na period ya silence. From chapter 1, hebu angalia, allow me namaliza. Yani from chapter 1 up to chapter 42 ni kama Mungu alikuwa amenyamazia Job. Job anauliza maswali, Mungu, kwani ni nini? Nifanye nini? Job amepigwa na maisha. Lakini Mungu anakuja chapter 42 na anakuja kuambia Job, there is a good news about you, and the good news is utapona na chochote umepoteza utapata mara mbili. Dada yangu, ndugu yangu, sijui kama yako imefika mahali pa Job. Wewe unaweza uliza Mungu, really God, mimi naomba na I'm faithful. Unaniambia, "Pastor, Mimi hata si dhambi nimefanya. Na ukweli, pastor, si ati situmikii Mungu. Ni kweli Mungu, ni kweli I'm doing what a human can do. Niko righteous. Yani nimetafuta Mungu kama natafutwa. Lakini God, I'm still going through this pain. I'm still going through this challenge. I'm still going facing this issue. Let me help you understand. God is a God who will bring good news after a season of silence. Maybe these 2 weeks, maybe January, February, there'll be a season of silence. But I want you to believe, I want you to add it on your faith that good news normally come after a season of silence. And I pray in the name of the Lord. Angalia hapa the book of Isaiah chapter 40, mistari miwili alafu tumalize. Isaiah 40 verses 1. The Bible says, "Comfort ye, comfort ye my people." Yaani Mungu anaambia, anawatuliza moyo, anawaambia faraja, faraja watu wangu. Let me tell you, before the comfort ya Israeli kuje, they were in captivity. Yaani Mungu anaambia comfort wakati wako ndani ya mateso. Na niamini ya kwamba Wanaisraeli wangeuliza Mungu, si Mungu ungeweza kutuzuia tusiingie kwa hii mateso? Kwani unaniambia comfort when tayari nimeingia ndani ya mateso? Let me tell you, the only reason is simple. God brings good news even after a moment of silence. Before Joseph had good news, he was in prison. Ungekuwa Joseph, ungeulizaje Mungu, surely mimi umenionyesha maono, nimeshiriki maono yangu na maono yangu Bwana imeniletea shida, angalia mpaka nimeingia kwa prison. Kwani Mungu, hii maono ulinionyesha ya nini? Kwa nini ulinipea maono inaniumiza? Kwa nini ulinipea maono inafanya niteseke? Angeuliza yale maswali. Lakini Yusufu, Joseph alikuwa amesikia habari kama hii ya kwamba good news will come after a season of silence. Hebu angalia maisha ya Yusufu from the point, wacha nirudi tu nyuma kidogo, from the point ndugu zake wanamshika, wanamweka ndani ya shimo, wanamtoa, wanamuuza kwa Potifa, anafanya kazi kwa Potifa, mke wa Potifa anafanya, anaingia gerezani. It was not one year, it was not 2 days, ilikuwa ni kipindi. Na I believe all this time, kama Joseph angeuliza swali, angeuliza, "God, don't you see what I'm going through?" But you know what? Akiwa kwa prison, good news ikaingia, ikamwambia Joseph, today unaenda kwa mfalme. Good news iliingia after a period ya Josefu kupitia mambo mazito. Angalia mtu anaitwa Ana. I'm winding up. Namaliza. Angalia Ana. Yaani Ana analia mtoto mpaka sauti inaisha. Hebu wazia tu. I want you to walk this year in the revelation, my God, good news may come after a moment of silence. Yaani Ana analia, anaomba mtoto usiku na mchana. Yaani ameomba, ametoa sacrifice mpaka sauti inaisha, anaongea, anaongea maneno hayatoki. Kisha hapo hapo ndo baadaye anapata mtoto. Good news inakuja, anaambiwa enenda na Mungu akutendee kadiri ya haja ya moyo wako. Unafikiria hiyo miaka yote huyu priest hakuwa anaona Ana? Hiyo miaka yote Ana alikuwa analia. Unafikiria priest angeweza kusema hayo maneno? It was a moment of silence, yaani kipindi ya kunyamaziwa. Well, let me tell you, one of the things imenisaidia katika safari zangu za mbinguni ni kuelewa, wapendwa, kuna wakati mwingine mbinguni ama mbingu inaweza onekana ni kama imenyamaza. And I know very well one of the clear sign that I am about to get a good news ni wakati kuna silence. That is the kind of the faith mahali Mungu ameniinua. When I see a silence, na silence si ati Mungu hauongei, ni mahali unapitia shida na ni kama mbingu hai react. Yani ni kama hai react, yani ni kama, okay, yani they are not doing something. Unatarajia Mungu, nimeingia kwa hii shida, Baba, nimeomba, nikienda kwa hiyo kesi upindue, ibadilike, Mungu aone ukweli, wafungue macho. Unaenda kwa kesi, badala hata waone ukweli yako, wanakuaccuse zaidi. Hata ndio unasikia ni kama evidence yote imetolewa. Hapo ndio silence inaingianga. But let me tell you, good news will follow A moment of silence. Wacha nimalize na ile andiko ambayo napenda. One of my scriptures of life ni the book of Psalms chapter 30 and verses 5. The Bible says, "Weeping may endure for a night, but joy cometh in the morning." One of the scriptures ambayo ninasikianga imeingia kwa mafupa yangu na ambayo inanikumbukanga, inanikumbusha kila wakati. Psalms 30 verses 5. Weeping may endure for a night, but joy cometh in the morning. I declare to you, your morning of good news is just about to break forth. If you believe, sema amen. Your morning of good news is about to break forth. Inawezekana umekaa kwa majira ya usiku, umelia kilio cha usiku. I am here to declare prophetically, your morning of good news is about to break forth. Asubuhi yako ya habari njema karibu inapambazuka in the name of the Lord. Na ninakuombea 2026, 2026, 2026 iwe ni asubuhi yako ya good news kuchipuka na kutokea in the name of the Lord. Na tuombe pamoja. Father, I thank you for your people. Thank you for your word. Father, you know us, you love us, and you care for us. God, we start by faith to declare 2026, good news is our portion. Father, we are praying a simple prayer. If there be any bad news that has been cooked, that have been prepared, that is awaiting us in the year 2026, we get in the spirit and we break it. We destroy it. We declare in the name of the Lord, bad news will not manifest in our lives. Father, we declare, may you send good news. May the good news break forth in the year 2026. We declare, God, you are the God of good news. May you send a good news to our marriages, to our families, to our business, and to our ministries in Jesus' name. Thank you, Lord, because of some of us that we are going through a moment of silence. Father, we thank you because as we wait for you, as we go through this moment of silence, where God, we can ask, "Where are you, God?" Father, give us a revelation and a clear understanding that the silence moment is a preparation for a good news in our life in Jesus' name. Thank you. Bless our week, bless our month, bless our year in Jesus' name. Amen, amen, amen. God bless you. God do well. And I declare, may you receive good news in Jesus' name. Amen.